Kitengo cha elimu ya afya kwa kushirikiana na shirika la Chai wameanza kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya wa kujitolea wa wilaya mbalimbali visiwani Zanzibar kuhusu umuhimu wa chanjo katika mwili na afya ya mwanadamu, lengo ikiwa ni kuongeza ufahamu ili wazidi kuhamasisha wananchi kupata chanjo. Mkuu wa kitengo cha elimu ya afya Dr. Bakari Hamadi Magarawa amefungua mafunzo hayo na kusema yatasaidia kuongeza kiwango cha watu kujitokeza kuchoma chanjo ya Uviko 19 na chanjo za kawaida ikiwemo chanjo ya surua kwa watoto.
Kwa hiyo niombe sana, kuna mambo mawili hapa muhimu sana muyabebe mkafanyie kazi. Moja, kuongeza kiwango cha chanjo za COVID, kupandisha kiwango kutoka asilimia ambayo wilaya yake ipo iende asilimia ya juu zaidi. Lakini la pili, chanjo za kawaida, maana kuna kampeni na za kawaida. Za kawaida ni zile chanjo ambazo watoto wanatakiwa wakachanje, watu wazima binafsi kabla ya kushawishiwa waende wakachanje. Sawa? Hii nayo inaonekana imesinzia. Watoto wetu ukienda kwenye chanjo ya surua, ukiachia hii kampeni, wachache ambao wanapelekwa vituoni. CHB ni jukumu lenu kuhamasisha watu waende wakachanje watoto wao. COVID ukiachia mbali ya hizi vurugu tunazofanya sisi na wadau wetu, nje ya hapo sasa hivi hakuna ambaye atakaa nyumbani akasema hebu kachanje mie, hakuna. Kama hajahamasishwa huyo hawezi kwenda kuchanja. Kwa hiyo niombe niseme kwamba tunataka mkatusaidie kuiandaa jamii iwe na uelewa wa kutosha juu ya chanjo zetu za kawaida.
Naye mdau kutoka shirika la Chai ndugu Emmanuel Mwendo amesema wameamua kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya katika utoaji wa elimu hiyo ili kusaidia wananchi kupewa huduma sahihi.
Tunatambua mchango wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Mchango wao ni mkubwa sana kwa sababu wao kushirikiana pamoja na masheha wamekuwa ni nguzo muhimu sana kuunganisha wananchi kwenye huduma mbalimbali za chanjo vituoni na katika huduma za mkoba katika jamii. Kwa hiyo tumetambua mchango wao, ndio maana tumeamua kuja hapa ili tuwaweze kuwajengea uwezo na mbinu mbalimbali hizo waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Watoa huduma waliohudhuria katika mafunzo hayo wamesema yatawasaidia kuboresha zaidi utoaji huduma kwa jamii, hususan huduma ya chanjo, kwani kinga ni bora zaidi kuliko tiba.
Tumekuja kupokea mafunzo haya kwa ajili ya kuongeza na kuboresha ustadi wa kuweza kufanyia uhamasishaji zaidi kwa jamii ili kuweza kufikia kiwango husika na kuweza kutokomeza kabisa maradhi haya kwa watoto ambayo ni maradhi sugu, ikiwemo janga la surua, ikiwemo pepo punda na katika janga hili la korona, ili kuikinga jamii. Masomo haya na mafunzo haya yataweza kutuongezea zaidi na zaidi uweledi.
Najua mara nyingi kwenye afya tunasema kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Kwa hivyo elimu inatolewa hapa itatusaidia sisi wenyewe kuweza kufuatilia na kuisaidia jamii kwamba kila mmoja anapata hii chanjo anayopaswa kuipata ili kuepusha tahadhari ya kupata magonjwa ya aina mbalimbali. Elimu hii itatusaidia pia kwenda kuielimisha jamii au kuihamasisha juu ya umuhimu na faida za chanjo kwa afya ya binadamu.
Wananchi tunawaambia waelimike kama tunavyoelimisha. Kwa maana tukaenda kule tukaelimisha, wasitudharau kwa sababu sisi ni wahudumu wa afya ambao wa majumbani. Tunapita kuwaelimisha, kwa hiyo wasitudharau, wajue kama na sisi tunawashughulikia, tunawaelimisha wao ili wapate kwenda kule wakapate chanjo kwa watoto wao.
Afya ndiyo nguzo na muhimili wa maisha ya kila binadamu. Serikali kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali imekuwa ikijitahidi kutoa elimu pamoja na kinga ya magonjwa ambayo yamekuwa yakisumbua jamii. Hivyo basi, jamii inapaswa kutoa ushirikiano kwa wahudumu wa afya wanapowafikia ili kuwatia moyo wa kuzidi kuwasaidia. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.